Wawili, mmoja amefariki.
Ndio alikuachia watoto hawa.
Ndio alioniachia huyu watoto.
Tulipata kusikia kuona siku moja mahusiano ya wewe na mwanao kwamba si mazuri.
Hayako vizuri.
Da.
Kuna ukweli wowote?
Hata kama kulikuwa na ukweli, lakini kikubwa nimtakie kila la kheri na baraka na mafanikio mema, simuombei mabaya, lakini yupo.
Amin. Amin.
Mm.
Nini kimesababisha mpaka mkawa hamna mawasiliano mazuri na mtoto wako wa kumzaa?
Kwa kweli sifahamu, lakini mimi kama mama nitabakia kuwa mama.
Yeah.
Mm.
Basi.
Na huwa anakuja kumtembelea bibi yake, kwa maana ya kuja kumtakia heri kwa kipindi hiki ambacho bibi anaumwa.
Naweza kusema labda hajajaliwa, lakini sio maana tusishtumu sana, naweza kusema kuwa hajajaliwa, lakini sijamuona.
Mm. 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 Eh. Mm.
Mimi naelewa kwa sababu kuna vitu kama hivyo nimewahi kuvi experience kwenye kuzaliwa, na pia kwenye mimi iliwahi kunikuta hiyo hali ya kuwa mbali na mzazi wangu. Niliwahi kuwa mbali na baba yangu kulingana na vitu ambavyo vilitokea, baba akaviona sio vizuri kwamba umenikosea nidhamu.
Mm.
Nikawa naye mbali, yani nilikuwa napata maumivu. Yani na ikafika wakati nikamlazimisha yeye kunisamehe. Yani ilibidi niache kila kitu. Niliacha mpaka kazi, nikasogea, nikamwambia nitakaa hapa, utakuwa unaniona kila siku. Nitakuwa nakusalimia kila siku ili mpaka nafsi yako ikunjuke. Hujawahi kuhisi kama hiki kitu kinamsumbua, kinamuuma kuwa mbali na wewe?
Mimi ilikuwa inaniuma kama mama, kama mzazi.
Mm.
Lakini unajua kilicho moyoni kwa mtu inakuwa ngumu. Mimi naona yeye haimuumi kwa sababu ingekuwa inamuuma kwangu anapajua.
Mm.
Ha? Yeye haimuumi kwa sababu kila mtu na nafsi yake, kila mtu na mawazo yake, kila mtu na mapenzi yake. Usidhani yeye huyo tunayemsema hapa sawa na wewe. Unaona? Yeye naona hana mawazo hayo.
Na vipi,
Yaani naona kama anaona sawa tu.
yupo kwa mumewe?
Ameolewa.
Vipi mume wake, labda mawasiliano yako wewe na mkweo yakoje?
Sina mawasiliano naye tena na miaka mingi tu sijui. Hata
Na uhasama ulianza kabla hajaolewa au baada?
yeye. Mi naona kama sio uhasama. Kwa sababu uhasama kama hivi unaniamkia nimenyamaza. Mama Jeje, dada nakusalimia BI CHAU, lakini wakati mwingine kunatokea mashughuli, anakuja BI CHAU shikamoo, namuitikia marahaba.
Mm.
Isipo hakunisalimia ananisalimia, ndio maana nasema sio uhasama.
Anakusalimia? Yani akija anakusalimia tu vizuri.
BI CHAU shikamoo.
Yaani si anamsalimia tu kama mtu wa kawaida. Unajua ile kuna kumsalimia mtu kama mtu wa kawaida, lakini kuna
Kama mama.
Kama mama.
kumsalimia mtu kama mama. Hivi hujaonana na mama yako labda mwezi mmoja au siku tatu, unamkuta kwenye shughuli ile mama shikamoo, afu unapita kushoto. Inawezekana na shikamoo yenyewe hata ile neno mama usiweke mbele. Ndio maana anachomaanisha BI CHAU.
Wala.
BI CHAU, lakini kuna familia.
Kama
Mimi
Familia si ipo, familia yako ambayo inakuzunguka.
kwa maana ya
Wadogo zako labda,
Wadogo zako, mama zako
ndugu,
wajomba
wewe, wajomba,
wajomba,
zake.
mashangazi, nani.
nao
Labda walishakaa wakachukua jukumu la kusema sasa tuliingilie kati hili swala.
hilo swala tangu marehemu huyo mwanangu yuko, huyo mkubwa yuko hai, aliitisha kikao.
Mm.
Unajua kwa sisi wa Afrika sana kikao ndo maamuzi ya yote, unaona?
Mm. Eh. Mm.
Akaitisha yeye, sio mimi, yeye, kwa sababu yeye kila akiniuliza vipi fulani alikuja hapa, si vizuri kumtaja jina, mwenyewe atajijua tu.
Mm. Eh. Eh.
Vipi fulani mama, anamwambia hajaja. Anampigia simu, vipi wewe uko? Nipo tu. Kwa mama ulikwenda? Sijajaliwa. Unaona kile kitu hajajaliwa.
Mm.
Kwa hiyo hajajaliwa.
Mm.
Kwa hiyo akaona yule mwanangu aitishe kikao.
Mm.
Kuitisha kikao tena cha watu wazito, ana familia.
Mm.
Ndugu wa karibu.
Akaulizwa, vipi mama kakukosa nini? Ilikuwa msemaji mkuu ni yule ambaye marehemu alioitisha kile kikao.
Allah mrahamu.
Mm.
Vipi mama kakukosa nini? Binadamu hakuna mkamilifu, hata mtu mzima inawezekana
Mm.
Akakosea.
Anakosea.
akakosea.
Mm.
Lakini kakataa, kasema hajanikosea kitu. Lakini mimi nijaribu kuhangaika, kuwatuma watu nini nini nini, Lakini naona katulia. Waarabu wanasema bardan wala sharaba, hana hili wala lile.
Mm.
Na ulivyokuwa unawatuma watu ili kuweza kumfikishia ujumbe wako, kama ulikuwa umemkosea na vitu kama hivyo, labda ulikuwa ukiwaambia umueleze nini kijana wako huyo ili aweze kuelewa na akanyoka kwenye mstari, kwa maana udugu pamoja na umama na utoto uwe vile vile ambavyo mlikuwa mkiishi mwanzo.
Nilijaribu kubembeleza sana. Unajua kubembeleza mwanangu, mimi nibembeleza sana kiasi mpaka nikawa nakwenda mwenyewe najipendekeza kama mama, lakini sawa, nachukua gunia la sukari tu nalitosa baharini.
Mm.
Mpaka sasa hivi roho tena ishaingia kiza.
Mm.
Na kipindi
Isipokuwa kikubwa namuombea tu asiokote makopo,
Mm.
Amin.
Mm.
kama mzazi vile vile, labda niwaambie wazazi wenzangu lilowafika jambo kama la kwangu mimi, usimwapize mtoto, inshallah inshallah sivyo,
Mm. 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 Ni kweli. Mm, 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 mm,
Mm.
isipokuwa Mungu tu ambadilishe.
mm.
Umesema ulikuwa ukiwa unaenda mpaka nyumbani kwake kwa maana ya kwenda kutaka
Yes. Yeah. Ile suluhu
Suluhu.
suluhisho ili
Mm.
ya
mtoto wako arudi kwenye njia, na wewe ndio mama na yeye ndio mtoto wako ambaye pekee amebaki. Na kipindi hicho ambacho ulikuwa unakwenda, labda huko ulikuwa unakwenda kwa maana yake kwa mkweo,
kwa
Mm.
au kwa kukutana na mkwe wako, kwa maana labda mkazungumza, ukamwambia tatizo lililokuwepo kati yako na binti yako huyo, na kama mlizungumza huyu mume kwa maana ya baba mkwe
Mkweo.
ameshiriki vipi?
wako, majibu yake ilikuwaje?
Mm.
Alikuwa na tabasamu na mwisho akasema kwa basi mimi nitaongea naye vizuri zaidi na zaidi, lakini sikupata jibu sahihi linalostahili mimi kama mzazi.
Mm.
Na hasa nawaona hata wazazi wenzangu wenye watoto wao wanakaa kitako, wanashauriana, wanapanga, wanapangua, lakini mimi kwa upande wangu
Mm. Mm. Eh, ni kweli. Mhm. Mm. BI Chau, labda wajukuu wa marehemu mwanao huyu aliofariki na wajukuu wa huyu mwanao ambaye hamna mawasiliano, wana mahusiano gani?
hawana. Inawezekana hata wakikutana njiani hawajuani.
Da.
Na hii inasababishwa na nini? Kwa jinsi ambavyo umeangalia wewe kama bibi kuona mtoto wako una tatizo naye kwako na alijaisha vizuri, lakini kuna wajukuu ambao kwa watoto wako
Mm.
Kutakiwa waungane.
wamepata baraka, labda mtoto huyu ambao una tatizo naye wewe, yeye tu ashindwa kukufikia wewe. Vipi wajukuu, kwa maana ndugu wengine?
Unajua sumu inakuwaje? Sumu inakuwaje? Sumu inawezekana kwa hawa wazazi wawili, kwa sababu hapa inakuwa vizuri, hebu nenda kwa bibi yako,
Mm. Mm. Ugomvi wangu na mama yangu niachie.
wewe haikuhusu eh?
Mm.
Kama ana ugomvi au kama ana neno, nyinyi haiwahusu, nendeni kwa bibi yenu.
Mm.
Lakini sasa hakuna nendeni kwa bibi yenu. Lakini sasa yule Mungu tuseme watu wanaona mbali. Yule marehemu mwanangu yule
Mm. Mm.
alipokuwa naumwa, nilikuwa naye mimi hapo nyumbani kwangu.
Mm.
Akaniita siku moja akanambia, mama, najua hii itawaliza watu. Akanambia, mama, mimi haya maradhi siponi.
Yaani kama alitabiria kifo chake.
Uponi? Mama, nakuona unavyohangaika, mama, nakuona unavyoteseka, mama unahangaika mamangu, pole. Saa ngapi? Angalia saa yako. Naangalia saa 8 usiku.
Mm.
Maradhi haya mimi siponi, lakini nakufa na kuachia watoto 4. Walee kama watoto wako, usiwalee kijukuu, na uwasomeshe kiasi mpaka
Mm.
Watakapofika.
utakapofikia.
Mm.
Lakini nakuombea Mwenyezi Mungu akupe uhai mrefu, uwasomeshe, uwakuze, uwalee vizuri tu. Yule marehemu
Marehemu eh.
Alotangulia.
Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi.
akanambia, na vitu vyangu vingi tu vya dhahabu, hivi utampa fulani, hivi utampa fulani, hivi utampa fulani, hivi utampa fulani.
Mm.
Na siku ya pili aliwaita wale watoto wake,
Mm.
Mm.
mimi wanangu nakufa, ingawa walikuwa bado wadogo.
Mm.
Si vizuri kuambia watoto namna hiyo, lakini aliwaambia, mimi nakufa wanangu, ugonjwa maradhi haya sidhani, lakini bibi yenu huyu mpaka anafika hatima huyu.
Mm.
Na kweli sasa hivi wao, si nimeacha kazi, niko nyumbani.
Hapa mama JJ kapata limao ananitupishia. Yule mjukuu wangu mkubwa yule wa kwanza kabisa alifariki, lakini wamebakia hawa watatu ndio walezi wanaonilea mimi hapa.
Mimi naona hili jambo tunalolizungumza kama ugonjwa. Unajua ugonjwa utahangaika hospitali. Ukiona kila kipimo hakionekani, unatafuta upande wa pili. Haukuwahi kushauriwa labda nenda kwa mtaalamu katizame tatizo nini, au wewe mwenyewe ukaamua kwenda kutizama, ukasoma dua?
Ukasoma dua.
Mimi mwanangu kwa kila mwezi nasoma dua. Kila mwezi, ingawa sio kuwaita watu wale chakula, aka unamwita tu shekhe. Wanasoma hapo nyumbani kwangu na kuwarehemu. Na hili jambo lilivyoanza nilikwenda mpaka kanisani. Jirani yangu yeye ni anaabudu dini vizuri tu.
Ni Mkristo.
Nikampa sadaka. Nikamwambia hebu nimehangaika sana huko
Katika ile kuhangaika unasema Kiislamu nasoma dua na kanisani napeleka sadaka.
na vyote nimefanya. Nimemaliza mwanangu, sema kweli. Huko unakonambia sijui nimalize, nitizame upande wa pili, nifanyeje, kote nimemaliza. Mtoto mtamu asikwambie mtu mwanangu.
Ni kweli.
Yaani maana yake kwamba ulihangaika mpaka kwa waganga.
Nimehangaika sana.
Labda
Kujua tatizo liko wapi. Lakini wapi?
Lakini subra, manake kila kitu Mwenyezi Mungu ndo ana.
Mama Jeje, katika hali ya kawaida, yani kwenye swala linapofikia swala la mtoto na mzazi, wanakuambia mzazi hakosei hata iweje, na hata kama atakosea basi mtoto unatakiwa ujirudishe nyuma, ujifanye wewe ndio umekosa, kurudi kwa mzazi wako.
Sasa kwambia mtoto mtamu.
Kuna watu wanatafuta mtu wa kumuita mama, kuna mtu anatafuta mtu wa kumuita baba, hakuna.
Ni kweli.
Ni kweli.
Kwa maana mtu ukibarikiwa kwamba mama yako yupo au baba yako yupo, na hata vitabu vya Mungu vinasema kwamba mama na baba ndio Mungu wa duniani.
Kweli. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo hata kama anatusikiliza sasa hivi, hatutaki kutaja jina lake, kama ulivyosema, kama anatusikiliza ajue kabisa kwamba mama yake unampenda sana, kwa sababu hapo unaongea kwa hisia za ndani, unamuona kabisa BI Chau anataka kulia. BI Chau,
Kwa naam.
Naam.
mimi binafsi nataka nifahamu kitu kimoja. Kwenye familia tunafahamu familia ni kubwa sana, na hili jambo linaonekana liko ndani ya familia, kwa maana ni familia inajua. Kama familia tukutoa wewe sasa ambaye una tatizo hilo na mwanao, kama familia wao wamechukua jukumu gani kuhakikisha kwamba wanamrudisha kijana wao na kuja kuzungumza na bi mkubwa? Au kama familia washakufuata kusema bana kuna hiki na hiki, tufanye hiki na hiki ili haya matatizo yaweze kuisha?
Asilimia kubwa yule si mtoto mdogo, ni mtu mzima na ana akili timamu na kesha jukuu. Ni mtu mzima.
Mkubwa.
Ushanielewa? Nikisema familia yangu asilimia kubwa wamejitahidi sana kuongea naye, lakini la kuvunda halina ubani.
Kwenye shughuli za kifamilia limetokea jambo la msiba au harusi, akialikwa anashiriki?
Katika familia nakutana naye anashiriki. Kushiriki hata maiti anaosha.
Kwa nini wewe?
Na yes.
Anakusikia.
Yaani kama anashiriki kwenye yani zile taratibu
Anakusikia.
Taratibu
za
Za
zote kama
kifamilia, shughuli za
kifamilia anashiriki.
Anashiriki.
kifamilia na mnakutana, yani kwa nini mama?
Kwa nini wewe?
wewe hataki kushiriki na wewe chochote.
Hapo ndio sijui.
Labda
Hujawahi kuwaza chochote kwenye moyo wako, kwa maana labda mtoto wangu ananiona hivi, anajisikia hivi, nimemkosea hiki.
yes. Kuna zile hali labda kibinadamu unajua
Yaani wewe ukikaa mwenyewe, unajua kwenye matukio unapokutana, alafu inakuwaga mbaya zaidi pale ambapo yule mtu ambaye unamthamini, mtu ambaye ni roho yako, mtoto wako, hujakutana naye, kiu imekuja imetokea, alafu kaja kukutana naye kwenye tukio, labda akamsalimia shikamoo, alafu kapita kulia.
hata marafiki tu.
Kuna ile kujiuliza, huyu ananichukuliaje? Huyu ni mtoto wangu, nimemzaa mwenyewe, amekaa tumboni kwangu miezi 9. Labda ukikaa mwenyewe, akili yako inawaza nini?
Kwa kweli ilikuwa hivyo kwa hizo siku za nyuma, nilikuwa najisikia vibaya, nalia, na wameshirikiana namna ile. Lakini sasa nimejitahidi kadiri ya uwezo wangu, nachukua gunia la sukari nalitosa baharini, hali ni ile ile chumvi. Naona itanitia ugonjwa wa pressure, sijazaliwa nao, ngoja nitulie.
Yeye binadamu, pengine Mwenyezi Mungu anaweza akambadilisha, akaja akaniomba radhi, inawezekana.
Na vipi upande wa wajomba zake au upande wa baba zake wadogo, baba zake wakubwa, kibabani kwake, nao wanasemaje kuhusiana na maelewano?
Kibabani kwake, maelewano?
Labda wana maelewano kwenye upande huo au wana, na kama anayo au wana, wanasemaje kuhusiana na tukio hili ambalo linaendelea kwenye familia yako?
Nahisi kwanza hao mababa wote wameshafariki, hana hao nawafahamu mimi wa karibu, hana, wameshafariki. Lakini hili mpaka wale baba zake wamefariki lilikuwepo, na wamejitahidi kuongea naye vipi vipi, lakini wameshindwa.
Kuna watoto wakiolewa, sisi mimi nimeshakuwa tunaona labda tukiolewa mume anakuwa chanzo cha kumfanya mke amuone mama yake au mzazi wake yoyote si chochote si lolote.
Hebu sema neno akengeuke.
Na kuna wengine wa kiume pia wakioa, mke anaweza kuwa chanzo, na mara nyingi wanapokimbilia wanasema mama yako mshirikina. Yeye katika dhima zake hajawahi kukulinganisha na hiyo hali.
Sikumsikia anasema kwa kauli yake sikumsikia. Lakini nyinyi wasichana mna marafiki zenu, mna watu wenu wa karibu. Lakini mimi sikumsikia na wala ushahidi sina. Isipokuwa akasema kuwa mama gani kwenye TV yeye, kwenye magazeti yeye, kwenye redio yeye, yani anavyotaka yeye, labda niwe hakujua kama hivi ninavyofanya mimi kwenye TV, kwenye redio, kwenye magazeti ndio kazi yangu, ndio kipaji changu, ndio kula yangu.
Ndio kula yako,
Lakini sikuona hata siku moja achukue nusu kilo ya unga, mama hii hapa kakoroge uji unywe, sikuona. Kwa hiyo naendelea na hii shughuli zangu ingawa yeye hazitaki. Nikamuuliza mara mbili mara tatu yule ambaye aliniambia. Sina uhakika na wala sina ushahidi, lakini hakupenda hii kazi yangu ninayoifanya.
Sasa kutokupenda kazi, yaani kwani unavunja sheria ya nchi, hutukani, na ni mtu mashuhuri kutokana na kazi yako.
haiwezi kuwa sababu, kwa sababu huvui nguo, hutukani, hujidhalilishi. Kuna
Kuna watu wengine huwa wanafurahi, yaani kuna watoto wengine wanawafurahia mama zao, baba
Vipaji vya mama zao.
Aji.
zao kwa umaarufu wao na kujivunia sehemu nyingine.
Kwa maana hiyo sasa tunaanza kupata kitu sasa.
Wewe ni mashuhuri.
Kwa maana hiyo BI CHAU, binti yako wewe hataki ufanye kazi za kuonekana kwenye jamii.
Ashura sio sababu, sio sababu.
Yani ndio naelekeza hilo swali kwa BI CHAU. Inawezekana labda binti yake hataki kazi anayofanya mama yake ya kuonekana kwenye magazeti, kwenye TV, na kwenye maredio kusikika. Labda inawezekana ikawa ndio tatizo kubwa hilo.
Hapo siwezi kusema yes au no.
Ni baadhi ya yani baadhi ya viashiria.
Sijui, inawezekana labda anafikiria hivyo. Lakini onyesha mfano basi.
Yaani hata kama inakuwa
Mfano, ngoja, mfano kama hivi, mama umekuja rasmi.
Ngoja ngoja Gabi, aonyeshe mfano.
Wewe sasa mama JJ, dada BI CHAU, unajua mimi hii kazi unaoifanya hii mimi hata siipendi. Mimi kila siku au nitakachojaliwa nitakuletea, lakini tulia. Lakini tulia, mimi kazi hii mimi kuonekana onekana hata sitaki.
Tulia.
Si inawezekana hivyo? Sasa hii ndo kazi yangu mimi.
Ndio kipaji chako.
Hiki ndo kipaji changu.
na ndio inakupa chakula,
Ndio inaonipa kula, ndio inaniweka mjini.
inakupa heshima.
Mama yangu anaumwa yuko kitandani, namuuguza kufuatana na kazi hii.
Sisi tumekuita kwa sababu ya hiyo kazi.
Unaona kazi hiyo?
Ngoja
Mzee wangu.
Tumekuta kwa kazi hii, unaona kazi hiyo eh.
sikia wewe BI CHAU.
Naam.
Hadi swali limekuja limepandana tena.
Basi hilo swala tu.
Bana, tuambie kuhusiana na Dr. Boko kwanza.
Anaitwa Dr. Boko, anapatikana Tarime, Mara.
Eh.
Mambo kama haya, uhasama wa ndugu wa familia, yani kutokuelewana, kutokusikizana, riziki, mapenzi, kazi, pesa, kiusalama zaidi, masharti sio magumu, kusema sijui kafanya hivi, kalete jicho la paka, utamtoa vipi paka jicho lake?
Haiwezekani.
Kwa hiyo hakuna masharti, ila unapata matibabu kwa gharama nafuu.
Sasa takuparura.
Kwa bila masharti yoyote yale. Unamuona Dr. Boko kama popote unapotoka Tanzania, unapanda gari ya kwenda Tarime. Utakapofika Tarime Mara, unampigia simu Dr. Boko, anakuja kukupokea yeye
mwenyewe,
anakupeleka mpaka alipo. Nambari zake za simu ni 0618
0618 53 60 50.
53 60 50 Yes, unamtafuta hapo, unampigia simu, lakini kama unaweza kutaka kuwasiliana naye kama uko mbali, basi unaweza ukawasiliana naye akaona namna ya kukusaidia kwa umbali uliopo.
Naam.
Bado naendelea kuikumbatia Global TV, bado naendelea kuikumbatia Katambuga mpaka
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.